غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zaidi ya karne moja iliyopita, dunia ilishuhudia msukosuko mkubwa sana wa kutoweka kwa amani uliosababishwa na baadhi ya viongozi wa dini waliotoa baadhi ya tafsiri potofu za maandiko matakatifu na kusababisha watu wengi wamwage damu za watu wasio na hatia, wakidhani kuwa matendo yao hayo yatawafikisha moja kwa moja hadi peponi. Waumini walifanywa waamini kuwa kumuua asiyekuwa Muislamu anayediriki kukataa kusilimu ni tendo ambalo humpatia mtu tiketi ya kwenda peponi kwenye bustani za mizabibu na mito ya maziwa na asali. Watu wa dini fulani waliona kuwa ni fahari kuwatusi na kuwakejeli watu na viongozi wa dini zingine. Neno jihadi likatumika kuwalazimisha watu wa dini zingine wasilimu kwa nguvu ili kusalimisha maisha yao. Matokeo yakawa ni kutoweka kwa amani kutokana na damu nyingi iliyokuwa ikimwagika kwa jina la dini. Wanasiasa nao hawakubaki nyuma katika kuitumia dini kwa malengo yao ya kisiasa. Wakavaa majoho makubwa ya kidini na kuhubiri siasa kama zile za kumwondoa mtawala wa Kiingereza aliyekuwa mtawala wa India wakati huo na kadhalika. Mahubiri yao yalikuwa kwamba Mwingereza alikuwa ni kafiri asiyestahili kuwatawala Waislamu, hivyo kupigana vita kumwondoa inakuwa ni kupigana vita vitakatifu inayompeleka mpiganaji moja kwa moja peponi. Baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu wakawafundisha watu kuwa Isa bin Maryam, yaani Yesu Kristo alayhi salam, atakapokuja mara pili atashirikiana na Imam Mahdi na kuwaua watu wote watakaokataa kusilimu na hivyo kuijaza dunia damu ya hao majasiri. Watu wa dini zote mashuhuri walikuwa wakisubiri nabii wao kudhihiri katika zama hizo ili kuja kuyarekebisha na kuyasuluhisha mambo ya kiroho na kimaadili yaliyokuwa yameparaganyika kupita kiasi katika kila pembe ya dunia. Wahindu walikuwa wakisubiri ujio wa mtume wao aliyejulikana kwa jina la Neha Karan Avatar, aliyetabiriwa ndani ya misahafu yao kudhihiri mnamo zama zetu hizi hizi. Wakristo nao walikuwa wakisubiri masihi wao Yesu Kristo, huku Waislamu wakiwa wakisubiri Imam Mahdi na masihi aliyeahidiwa. Wazoroasta nao wakawa wakisubiri mtume wao aliyejulikana kwa jina la Mesio Dar Bahne. Hata Nabii Musa naye pia alitoa bishara ya kurejea tena duniani katika zama hizi hizi, na hali kadhalika Guru Baba Nanak naye pia alitoa bishara ya kuja kwa guru mkubwa katika zama hizi. Guru Baba Nanak aliyekuwa kiongozi mcha Mungu sana na aliyekuwa akipokea ufunuo kutoka Janam Sakhi Bhai Bhala, ukurasa 272. Pia alisema utafika wakati katika siku za mwisho ambapo watu wataacha kutenda sawa na maagizo ya misahafu yao, nao hawatafunga saumu wala kusali. Mayogi, masanyasi, maparam Chavez na mabrahmin watageuzwa kuwa ndio maguru, yaani watakatifu. Hapo ndipo mwalimu aliyekamilika atakapowaponda ponda wote. Hii ni kudra kimbingu ambayo lazima itatekelezwa. Hii habari inapatikana ndani ya kitabu hicho hicho cha Janam Sakhi Bhai Bhala, ukurasa 572. Pia akaongeza kwa kusema mwalimu huyu aliyekamilika atakuwa ni Muislamu mcha Mungu na mkweli, na kwamba atatokea karibu na Batala ndani ya wilaya ya Gurdaspur akitokana na kabila la Wamughal. Janam Sakhi ukurasa 234, 251 na 452. Sifa zote hizi zimemwangukia Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Alipokuwa kwenye mlima wa Mizeituni, alijiwa kwa faragha na wanafunzi wake waliokuwa na shauku kubwa sana ya kuzijua alama za kuja kwake tena duniani katika siku hizi za mwisho. Naye akawajibu kwa kuambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi sehemu mbalimbali. Katika kipindi hicho cha uhai wa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, aliyezaliwa mnamo mwaka 1835 na kufariki mwaka 1908, kama vile bishara hii ya Hazrat Isa alayhi salam ilivyotabiri kuwa mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwamba ndio alama za ujio wake wa mara pili duniani katika siku zetu hizi za mwisho. Dunia ilishuhudia vita kati ya China na Uingereza iliyomalizika kwa China kupoteza kisiwa cha Hong Kong kwa Uingereza na kusababisha mkataba wa mwaka 1842. Vita ya Crimean ya mwaka 1857 kati ya Uingereza, Ufaransa na Uturuki kwa upande mmoja dhidi ya Urusi kwa upande wa pili, na uasi wa Seopi wa mwaka 1857 hadi 1858. Vita ya mwaka 1859 kati ya Ufaransa na Italia kwa upande mmoja dhidi ya Austria kwa upande wa pili. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani vya mwaka 1861 hadi 1865. Vita vya Ufaransa na Waprusia vya mwaka 1870 hadi 1871. Huu ni muda ambao Hazrat Ahmad alayhi salam alikuwa ameshautangazia ulimwengu kwa yeye ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutimiza ishara ya ujio wa hawa watakatifu mbalimbali kutoka dini mbalimbali waliotoa bishara za kurejea kwao duniani kuja kustawisha amani kwa kuwaunganisha watu wote duniani kuwa kitu kimoja. Kama vile tumevyoona hapa kwa Yesu alisema kuwa kati ya alama za ujio wake mara pili ni kutokea kwa vita sehemu mbalimbali duniani, na ndivyo ilivyotokea kwa vita hizi zote kutokea katika kipindi kile cha uhai wa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, aliyekuja timiza bishara za kujio mara pili wa Yesu Kristo na za wasubiriwa wengine wa kiroho. Vita vya Warusi na Waturuki vya mwaka 1877 hadi 1878. Vita vya Boa, yani makaburu, vya mwaka 1890 hadi 1900. Vita vya China na Japan vya mwaka 1800 hadi 1900. Vita vya Uturuki na Ugiriki vya mwaka 1890 hadi 1900. Kuvamiwa kwa China na mataifa yote makubwa mnamo mwaka 1890 hadi 1900, na vita ya mwaka 1812 kati ya Kanada na Marekani. Vita za kwanza na za pili za dunia na zile zinazoendelea nazo pia zatimiza ishara hizi kwa ufasaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara ndani ya sura ya Juma kuwa atakaporejea tena duniani kwa dhati ya mtu mwingine atakayekuwa sio Mwarabu bali Mwajemi, imani ya kweli itakuwa kwa wakati huu imetoweka duniani. Pale aliposema hata kama imani itakuwa imetoweka hapa duniani na kutundikwa kwenye nyota ya Thuraya, mtu atakayetokana na Waajemi akaileta tena imani hiyo duniani. Hata Yesu pia alisema kuwa katika wakati huu hakutakuwa tena na imani duniani mioyoni mwa watu, pale aliposema walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Luka 18 mstari wa 8. Kwenye waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 imebashiriwa hali ya zama zetu hii, hali inayoweza kutupatia ufunuo kwa nini amani imetoweka duniani siku hizi. Imeandikwa na nukuu, siku za mwisho kutakuwapo na nyakati za hatari, maana watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi. Aliyodhihiri Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, na zinaendelea kutimia kwa kasi. Pia Masihi wa Wakati akiwa Jerusalem na Kadiani, mji aliozaliwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, uko upande wa mashariki wa Jerusalem. Katika sehemu kadhaa Biblia imetoa umuhimu mkubwa wa upande huo mashariki. Kwa mfano, imeandikwa na nukuu, utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuja kutokea mashariki, Ezekiel 43 mstari wa 2. Na majusi wa mashariki, yaani watu wenye busara wa mashariki, walifika Jerusalem, Mathayo 2 mstari wa 1. Na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, Mathayo 2 mstari wa 9. Nikamwona malaika mwingine akipanda toka mawio ya jua, yaani mashariki, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, Ufunuo 7 mstari wa 2. Katika istilahi ya Biblia, mashariki huwakilisha nuru ya Mwenyezi Mungu, mwongozo wake na busara zake. Na hicho ndicho Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alicholetea wanadamu kutoka mashariki huko Qadian. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa Masihi Isa bin Maryam ataibukia mashariki, Ibn Majah. Imam Bukhari ameandika ndani ya kitabu chake cha historia kwamba Hadhrat Anas bin Malik radhiallahu anhu alisimulia kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kutakuwepo na kundi litakalopigana vita ya jihad huko India, nalo litakuwa pamoja na Imam Mahdi ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad. Hili ndilo jina tulilolikuta ndani ya Qur'ani tukufu katika sura Sad, ambapo Nabii Isa bin Maryam alitoa bishara na nabii atakayekuja baada yake. Alisema mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, na nakupasheni habari njema za mtume atakayekuja baada yangu, jina lake litakuwa ni Ahmad. Huyo alikuwa ni mtume kama yeye, mtume mwakilishi, mtume msadikishaji wa kuja kuirejesha amani katika zama zetu hizi za mwisho. Halafu ndani ya kitabu cha Biharul Anwar jalada la 15 na Abu Daud jalada la 2 babu khuruji Mahdi, na hata ndani ya Ibn Majah Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisema kuwa watu watatokea mashariki watakaotoa taarifa kuhusiana na Mahdi ambaye ndiye atakayekuwa kiongozi wao, yaani watamuunga mkono. Na wakati Mahdi atakapoanza harakati zake za kuhuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondoa bid'a, mashehe walio wapinzani na wenye kuwafuata mashehe wao na mababu zao waliotangulia watasema huyu Imam Mahdi anataka kuiangamiza imani yao. Na katika kijiji cha Qadian huko India, kijiji kilichoko upande wa mashariki kabisa wa Damascus, na kutangazia ulimwengu kuwa sambamba na bishara hizo za vitabu vitakatifu vya dini na madhehebu mbalimbali, Mwenyezi Mungu amemtuma mahsusi kuja kutimiza bishara za ujio wa watakatifu wote hao ili kustawisha amani duniani kwa kutoa maelezo sahihi ya mafundisho ya kimbingu kama ilivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na manabii wengine waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimfunulia kuwa yeye ndiye yule yule Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi na mujaddidi wa karne ya 14 wa kalenda ya Kiislamu. Alitangazia ulimwengu kuwa yeye yuko ndani ya ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala hakuanzisha dini mpya, bali amekuja kuitumikia dini ile ile ya Kiislamu iliyopotoshwa baadhi ya mafundisho yake na baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu na wasio wa Kiislamu. Kwa agizo la Mwenyezi Mungu aliweka msingi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya mnamo tarehe 23 mwezi Machi mwaka 1889 huko Qadian, India, na kujikita ndani ya amani kwa kuwaunganisha watu wote duniani kwa kuihuisha Islamu na kurekebisha mafundisho potofu yaliyopenya ndani ya madhehebu na dini zote. Za kumkufurisha zilitolewa na wanazuoni hao na hata kudiriki kutangazia umma kuwa yeye ni mwenye kustahili kuuawa, na yeyote atakayefanikiwa kumuua yeye au mfuasi wake yeyote, basi huyo ataenda moja kwa moja peponi na kulakiwa huko na wanawake wa huko walio warembo kupindukia, waitwao mahuri na aini, wakiwa pia wenye kuhodhi mito ya asali na maziwa, pamoja na kumiliki bustani zilizosheheni kila aina ya matunda yanayoning'inia kwenye matawi yaliyoinama ndani ya vivuli vya miundani. Kwa hakika fatwa za aina hii ndiyo zimezaa balaa la ugaidi siku hizi kwa vijana walio hiari kulishwa kasumba za aina hii kuwa ukiua mtu wa aina hiyo basi pepo hiyo, Na madoido yake yote hayo yapo tu. Wote tulisikia kilichotokea huko Lahore, Pakistan miaka miwili iliyopita, ambapo magaidi wa Kiislamu walipoivamia misikiti yetu miwili kwa wakati mmoja na kuwaua watu zaidi ya 80 waliokuwa wakisali sala ya Ijumaa kwa kuwapiga risasi na kujilipua kwa mabomu. Baadhi ya mashehe huko Pakistan walipongezana kwa mauaji hayo yaliyotokea misikitini, wakati Qur'ani tukufu inasema wazi kabisa kuwa moja ya kusudio kubwa la vita ya jihad ni kulinda nyumba za ibada zilizoviuliwa, zikiwemo misikiti, makanisa, masinagogi, mahekalu na nyumba zote za ibada. Hivyo amani huwa inakuwa njia panda pale dini zinapopindishwa na viongozi wa kidini waliopoteza mwelekeo. Hivyo hali hizi zinapokithiri, ndipo Mwenyezi Mungu anawatuma watu wa kuja kuzirekebisha hali hizo, watu wajulikanao kwa lakabu za mitume na manabii ambao huanzisha jumuiya zinazodumu kuyatekeleza majukumu haya. Na ndivyo walivyokuja mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuanzia Adam alayhi salam, Nuhu alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye katika zama zetu hizi Ahmad alayhi salam, wamekuja kutufundisha katika upendo, amani na mshikamano uliotokea mbinguni. Ndio maana utakuta kauli mbiu ya jumuiya yetu ni upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Hazrat Ahmad alayhi salam hakutetereshwa na fatwa hizo, bali na juhudi zilizofanywa na watu hao za kuyakatisha maisha yake. Aliendelea kueleza makusudio yake kwa kusema na kusema, Mwenyezi Mungu alipoiona dunia imekumbwa ndani ya ukosefu wa uadilifu, dhulma na makosa, basi alinituma niondoe dunia katika hali hiyo iliyo duni na kuniagiza niuhubiri ukweli na kuiondoa dunia toka kwenye maovu iliyoangukia. Hivyo ilipomalizika tu karne ya 13 ya Hijra na dunia kuingia ndani ya karne ya 14, nikautangaza ujumbe wangu kwa kuitii amri ya kimbingu na kuwafahamisha watu kwa maneno na kwa maandiko yangu kuwa mimi ndiye yule mujaddid niliahidiwa kudhihiri mwanzoni mwa karne ya 14 kwa ajili ya kuihuisha imani, ili nistawishe duniani ile imani iliyopotea toka kwenye uso wa dunia, na kwa kuimarishwa na Mwenyezi Mungu niweze kuivuta dunia kwenye wema wa kweli, utawa na uchamungu kwa mvuto wenye nguvu wa mkono wake, na kuyaondoa makosa yaliyokithiri kwenye mafundisho na matendo yake. Review of Religions, jalada la kwanza mnamo mwaka 1903. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya, alitangaza kwamba kuna Mungu mmoja tu na binadamu wote ni viumbe wake. Dini ya Kiislamu ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na haimlazimishi yeyote ajiunge naye. Watu wote wanao uhuru wa kuchagua chochote wakipendacho. Huu ni msingi wa amani. Sio tu Islamu hairuhusu ubaguzi wala fujo, bali inakemea vikali kila aina ya fujo na kila aina ya ugaidi kwa sababu yoyote ile. Inahamasisha kuvumiliana na kumheshimu kila mtu na kujibu uovu kwa kumrejeshea mema yule aliyekutendea uovu, na hata kuzisamehe haki zako kwa lengo la kustawisha amani na maelewano na kuweka mkataba kamili wa maafikiano kati ya dini zote na watu wote. Na ndio sababu tumealika watu wa dini zote. Unapotazama hapa katika ukumbi utaona watu wa dini karibu zote wako hapa. Nini? Kwa sababu ya kutafuta amani. Hawa ndio vinara wa amani. Watakaosema haya yanapenya moja kwa moja kwenye akili za watu mpaka kwenye moyo. Wakirekebisha hawa watu wanarekebika, wakipotosha hawa au tukipotosha sisi watu wanapotoka. Kwa hiyo hizi ni fursa nzuri ambazo tunazichukua ili viongozi wa dini waje na waweze kuelezea amani. Sayyidina Ahmad alayhi salam alitangaza kwamba Islamu inafundisha kwa dini zote duniani zimechipukia kwa Mwenyezi Mungu. Mafundisho yao ya asili yalikuwa ni ukweli mtupu, lakini kwa kuwa ilikuwa ni kwa ajili tu ya watu na wakati fulani mahususi, na baada ya kutimiza malengo yao yakabadilishwa na Mwenyezi Mungu na kufanya yaende sambamba na maendeleo na mahitaji ya wanadamu kwa miaka yote duniani kote. Wanadamu na mawasiliano yalipofikia kilele, basi hapo Mwenyezi Mungu mwenye busara akamuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume kwa ajili ya dunia nzima, na baada ya kuziboresha na kuzikamilisha funguo zilizopita, akateremsha sheria yake ya mwisho kwa ajili ya wanadamu wote katika umbile la Qur'ani. Hali kadhalika alisema Mwenyezi Mungu anataka kuanzisha jumuiya ya waaminio ili adhihirishe uwezo na azma yake. Ataifanya jumuiya hii ikue na kustawi ili istawishe mapenzi ya Mungu, Ucha Mungu, utakaso, utawa, amani na maelewano miongoni mwa watu. Itakuwa ni ya kundi la watu waliojitupa kwa Mwenyezi Mungu. Atawaimarisha kwa roho yake mwenyewe na kuwabariki na kuwatakasa. Ataiongeza idadi yao maradufu kama alivyoahidi. Maelfu ya watu wa kweli watajiunga naye. Yeye mwenyewe ataiangalia na kuifanya jumuiya ikue kiasi hiki kwamba idadi yake na maendeleo yake kushangaza dunia. Jumuiya hiyo itakuwa ni mnara wenye taa uliopo juu sana kiasi ya kuangaza hadi kwenye kona zote nne za dunia. Wafuasi wake watakuwa ndio mfano wa baraka za Kiislamu. Wafuasi wangu wa kweli watawapita watu wengine wote, daima wataibuka miongoni mwao hadi siku ya Kiyama, watu watakaokuwa wateule wa Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Ndivyo Mwenyezi Mungu amevyokadiria kufanya atakavyo. Aliwaasa watu wa dini zote kuungana na jumuiya yake, kwani vitabu vitakatifu vya dini zao vinatoa ushahidi ujio wake kwa sura ya manabii mbalimbali waliotabiriwa kurejea tena duniani mnamo siku zetu hizi za mwisho. Alifichua siri hii kwa kuambia kuwa ujio wa manabii hao katika siku zetu hizi za mwisho ulikuwa ni katika njia ya mafumbo, kwa maana ya ujio wa mtu mmoja atakayewakilisha ujio wa manabii wote hao, akitokea ndani ya dini ya mwisho iliyojengwa hatua kwa hatua na manabii mbalimbali waliopita. Islamu ndio dini iliyofundishwa hatua kwa hatua na manabii waliopita kama vile Krishna, Buddha, Zoroaster, Musa, Isa na kadhalika, na ikaja kukamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Yesu aliwatahadharisha wafuasi wake pale alipowaambia, hata bado ninayo mengi ya kuyaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awaite kwenye kweli yote. Yohana 16 mstari wa 12 hadi 15. Sehemu nyingine amemtaja huyo Roho wa kweli kwa lakabu ya msaidizi pale aliposema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ndio sababu ndani ya mafundisho ya dini ya Kiislamu utakutana na mambo mengi ambayo yalifundishwa pia na manabii waliopita kama vile Musa, Isa bin Maryam na mitume wengine waliopita kadhalika. Na huyo Roho kweli ilikuwa ni lazima aje baada ya Yesu kuondoka, kama mwenyewe Yesu alivyobainisha pale alipoambia wafuasi wake kwamba yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Yohana 16 mstari wa 7. Hata Nabii Musa alayhi salam naye pia alitoa bishara ya mtume huyo atakayekuja kukamilisha mafundisho yaliyosalia ya manabii wote na kuwakumbusha yale ya manabii waliopita kwa kufunuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Anasema ndani ya Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 18, pale wana wa Israeli walipokataa kusikia neno la Bwana katika mlima wa Horeb na kusababisha hasira ya Mwenyezi Mungu iliyomfanya wakadirie kunyang'anywa kwao kwa neema ile ya kulisikia neno la Mungu na kupewa taifa lingine la ndugu zao wa vizazi vya Ismaili walichangia babu zao. Muhtasari ni huu kwamba hawa mitume wote waliotabiriwa kwamba watakuja katika zama zetu za mwisho, ilikuwa ni bishara ya mtume mmoja ambaye atakuja kuwakilisha manabii wote hao ambao walishika ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba katika zama za mwisho watamwamini na kumsaidia. Walishika ahadi kwa niaba ya watu wao, wafuasi wao watakaokuja katika zama hizi. Ishara ya kupata kwa jua na mwezi ilitokea, zote hizi ishara zilikuja kuthibitisha. Kwa kuwa muda ni mfupi na hotuba ni ndefu, basi wale wenye bahati watapata nakala ya hotuba hii na wengine inshallah tutaona kwenye kanda. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nare takbir! Nare takbir! Islam! Amani! Ahmadiyya! Hazrat Muhammad Mustafa!